Yo, karibu tena eneo ambalo wewe mtoto wa kiume utakuwa unajua kitu gani cha kutupia na kitu gani sio cha kutupia ili uweze kutokelezea kitaalamu, kila kitu kikae freshi sana, ya kuitwa Men's Fashion Corner ya Storm. Mimi naitwa Tei. Sasa bwana, ngoja nikuulize kitu. Hivi ushawahi kukutana na mwanaume kavaa nguo ambayo ikakufanya ujiulize kwa nini lakini ameamua kuvaa hivi? Mbona kama haiendani na mwili wake hivi? Ishawahi kutokea, right? Sasa leo tutaangalia namna ya kuvaa kitu ambacho kinaendana na mwili wako, sawa eh? Aina ya kwanza ni pembe tatu, yani unaweza kaita inverted triangle. Hawa ndio brother zetu wengi siku hizi wanazo, akina Diamond, akina Kalisa na wengine wengi tu. Hii ni ile wanyanyua vyuma juu kubwa kuliko chini, sawa? Kitu ambacho unatakiwa kufanya kwa wewe ambaye ni mnyanyua vyuma juu kidogo umevimba kuliko chini, vaa belti. Hii itakusaidia kuonesha shape yako vizuri, yani kukata shape ile pale ikaonekana vizuri, ili kutoondoa attention ya juu tupu, bali pia kuonekana vizuri hata chini. Ya pili ni double breasted blazer au unaweza kaita coat. Hizi ni zile blazer ambazo zina urembo sehemu zote mbili, kushoto na kulia. Hizi pia zinasaidia kudraw attention chini na kuondoa attention juu ya mwili, lakini pia zinasaidia kukufanya mwili wako uwe level sawa juu na chini. Lakini ya tatu ni V-neck shirt au t-shirt. Hizi pia zina kazi sawa kwa sababu mwili wako juu mkubwa, automatically attention yote itakuwa juu. Kwa hiyo unahitaji mavazi ambayo yana draw attention chini, kitu ambacho hupaswi kufanya kabisa. Ichukue hii. Usivae skin jeans au chochote kinachobana chini. Hii ni very useful kwa sababu wengi wenu mnavaa skin jeans. Hii inasababisha kutokuwa na uwiano au unaonekana juu mkubwa alafu chini mdogo kama John Bravo vile. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mnyanyua vyuma alafu juu umejaa chini mdogo mdogo, ukifuatilia hivi vitu kama hautaonekana kituko hivi kitani kwako. Naitwa Tei, hii ni Men's Corner ya Storm. Asante kwa kutazama Clouds TV.